Shirika la Afya Duniani lilitoa orodha ya magonjwa 10 ambayo yanapelekea vifo vya watu wengi sana duniani, ambazo data hizo zilitoka mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 7. Wametoa orodha ya magonjwa 10. Leo tutaenda kutazama magonjwa mawili ambayo yanapelekea vifo vya watu wengi sana, au ugonjwa mmoja ambao baadaye athari yake inapelekea gonjwa lingine ambao hupelekea vifo vya watu wengi sana duniani. Ugonjwa wa saba ambao kulingana na Shirika la Afya Duniani umetoa ugonjwa wa Alzheimer na dementia ambao umepelekea vifo vya watu wengi sana duniani, lakini ugonjwa wa nane ukiwa ni sukari ambao umepelekea vifo vya watu wengi sana duniani. Leo tutaenda kutazama sukari kwa mwanamke ambayo inaweza kuhatarisha afya yake, lakini pia ujauzito wake ambao uko tumboni na baada ya kujifungua, nini ambacho mwanamke atakumbana nacho, lakini mtoto baada ya kuzaliwa kwa mama ambaye ana changamoto ya sukari, ni vitu gani ambavyo mama anapaswa kuzingatia na mtoto changamoto ambazo anaweza akazipitia ambazo kwake zinaweza zikawa hatari zaidi. Lakini jamii itaenda kufahamu sababu zinazoweza kupelekea mwanamke akapata sukari wakati wa ujauzito wake na namna gani ya kumsaidia mama mwenye changamoto ya sukari wakati wa ujauzito wake, na vitu vya kutilia mashaka pindi ambapo mwanamke huyo atakapokuwa mjamzito lakini ana sukari, lakini baada ya kujifungua kwa mtoto atakayezaliwa, kama mama atakuwa na changamoto ya sukari, nini kifanyike? Ni kuendelea kufuatilia chaneli hii kama ni mara yako ya kwanza kusubscribe, lakini kama wewe ni mfuatiliaji siku zote, basi endelea kufuatilia chaneli hii, tutatoa madarasa mbalimbali.